Karibu tena mtazamaji.
Bila shaka kumbuka unaweza kutupata pale Facebook na Twitter mbashara, ambapo ni @Serafin_Robi, @BoniMusambi na @KBCChannel1. Tukiendelea ni kuwa kukosa kwa bunge la taifa kupitisha sheria kuhusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia kulikosesha ladha sherehe za leo za kuadhimisha miaka 10 tangu kubuniwa kwa tume ya kitaifa kuhusu jinsia na usawa. Akiongoza sherehe hizo, waziri wa utumishi wa umma Profesa Margaret Kobia alisema matumaini yangalipo na akaitaka tume hiyo kutolegeza kamba bali ijitahidi kuhakikisha bunge la 13 linapitisha sheria kuhusu uwakilishaji wa jinsia. Timothy Kipnusu alihudhuria hafla hiyo na kuwasilisha ripoti ifuatayo.
Tume ya Kitaifa kuhusu Usawa wa Jinsia leo iliadhimisha miaka 10 tangu kubuniwa kwake. Ilikuwa hapa ambapo mwenyekiti wa tume hiyo Dr. Joyce Mutinda aliitaka serikali ya kitaifa kutenga fedha zaidi za kuwezesha kupeleka ajenda zao kwenye kaunti 47.
The demand is overwhelming, while our reach is inadequate. I think you heard our Vice Chair talk about 5 regional offices. The Constitution envisages we should be in every county.
Hata hivyo, Mutinda amedokeza kuwa tume hiyo imeafikia mengi katika kupambana na dhulma za kijinsia. Pia alisema kufikia sasa wamefanikisha ukaguzi mara 80 katika sekta za uchukuzi, hali ya malezi ya watoto, hali ya mtoto mvulana na ile ya idara ya mahakama, huku akihimiza taasisi nyingine za serikali zikubali kufanyia ukaguzi ili kubaini iwapo zinatimiza viwango vinavyohitajika.
We also did guidelines on mainstreaming of issues of youth, PWD, women in annual public performance contract processes.
Waziri wa utumishi wa umma Profesa Margaret Kobia, ambaye alikuwa mgeni rasmi, alizungumzia masaibu yao baada ya bunge kukosa kupitisha sheria kuhusu thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia.
But I want to single out a more recently Kenya joined the membership of Generation Equality Forum, whose goal is to use innovative approaches.
Kobia hata hivyo alisema wizara yake imebuni na kutekeleza sera za kushughulikia hali zozote za kutokuwa na usawa. Wakati wa huo, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amezitaka serikali za kaunti kumaliza kile alichotaja kuwa ubaguzi uliokithiri katika ngazi za kaunti.
This is critical because for a long time as a country, we have been blaming session paper number 10 of 1965 for entrenching marginalization. But with the devolution policy, we were able to bring about a paradigm shift that has seen the end of marginalization.
Maudhui ya sherehe za mwaka huu ni kukuza usawa wa jinsia na uhuru wa kutobaguliwa kwa makundi yenye maslahi maalum. Huku Tume ya Kitaifa ya Usawa wa Kijinsia ikiadhimisha miaka 10 tangu kuanzishwa kwake, kibarua kigumu kinachokodolea macho tume hii ni kuhakikisha kwamba haki za watu wenye mahitaji spesheli kama vile vijana, wanawake na vilevile walemavu zinalindwa kwa mujibu wa katiba. Timothy Kipnusu, Darubini, Nairobi.